Bariki kwa kufika tena siku ya leo. Tumebakia siku ya kesho tu kwa mkutano hapa nje, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili mkutano utakuwa unaendelea pale ndani ya jengo la kanisa kwa mkutano mzuri wa baraka. Amen. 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 Ninayo furaha sasa kwa moyo upendo kabisa kumleta tena mtumishi wa Mungu baba yetu Mchungaji Dr. Moses Kulola atuletee maneno ya uzima. Hebu tumkaribishe wakati anakuja. Amen.
Yo, tukae. Naomba wimbo wangu. Maandiko nilisema nitakapokufa nitakuwa na wimbo huko kaburini. Maandiko yanasema wameshajijua wenyewe. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, naanza na mstari wa 6. Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende kiwandani. Ikawa walipokuwapo kiwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake, akamuua. Bwana akamwambia Kaini, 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 usikae bure kwenye viti hivyo. Na kuuliza swali moja, yuko wapi Habili ndugu yako? Siku zote mnaye, hamwachani? Kaini akasema, we Mungu, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu Habili? Hilo ndilo swali Mungu akaulizwa na mtu. Mimi ni mlinzi wa Habili? Nenda zako, sina shida na Habili, naye ana mambo yake. Lakini neno la Bwana pale pale kwa Makaini wa kiume na wa kike, yuko wapi? Okay, Injili.
Ni maandiko yanaeleza mbingu na dunia zitapita, naye
Waliniambia tukaribishe watu wa Dar es Salaam waje wajifunze kuimba. Ili kweli linakuja neno. Kule katoto kakizaliwa Sekou Toure Hospital na Bugando, kakizaliwa tu baada ya kufyatuliwa tu wanane
Tusimame imara, imani ya kweli. Aya, nga, nga, yuaja, yuaja.
kanaanza kuimba hapo hapo. Kama ni watu wenye vichaa kuimba ni Mwanza. Wanawakaribisha ndugu zenu City Center Mwanza na Bugando Injili. Sura zao ni moja tu, kazi yao ni moja, Injili. Ni mdogo na mkubwa, ni ndugu kabisa kwaya hizi. Walisema Site Mwanza, baba tunaomba Mchungaji Ngowi tukampe mzigo, tupeleke tu tukaimbe Temeke. Sijui wana Temeke mliwapokea, mmewapokea mna furaha? Amina, asante sana. Mwaka huu kwaya mmoja wapo nitaitwaa Burundi, ikiwa mapenzi ya Mungu. Nina hamu kabisa nisafiri na Bugando Injili. Amina. Hiyo ni kwaya Injili, ni kwaya yangu kabisa. Naona ni ya Injili kuwakusanya maelfu ya watu kwa kwaya waje waisikie ya mbinguni, ambayo ni kwaya yenu wote. Mtaimba siku ile na zaidi ya kuimba, sivyo? Leo ni siku tofauti sana. Mungu anahitaji watumishi wa Injili. Alisema mavuno ni mengi, wanaholo peke yake hawezi, watendaji ni wachache mno, watumishi wa Mungu ni wachache. Mwaka huu nilijikaza nikaenda Biharamulo. Ndugu zangu, vijana mnaosema mmeitwa, mko wapi? Wanasema sisi ni yatima wa Injili. Tunasikia tu wahubiri wanafika, wanapitiliza Bukoba, wanakuja wanakomea Geita, wanakwenda wengine Kagoma, Kigoma. Basi sisi ni kisiwa kilichoachwa. Sijui tu tuna makosa yapi mbele ya Mungu. Nikauliza, hafiki mwinjilisti yoyote Biharamulo? Wafike Biharamulo kufanya nini? Vijana hawa watakula nini? Watapata sadaka ngapi? Sisi ni mashambani huku, sadaka yetu senti 10 10. Kwa hiyo mhubiri yoyote hajagi. Tunasikiaga tu sehemu zingine injili inahubiriwa, waimbaji wakubwa wakina Mbasha wanafika, lakini kwetu neno la Mungu tunalitaka mno kuliko hata utajiri wowote duniani. Wa kutuambia hakuna. Nilibaki nimeachama tu na kutoa machozi. Acha watu wakusanyike nje, na mvua zinanyesha Biharamulo siku hizi ni za mvua. Hakuna aliyeondoka uwanjani siku zote nilizokaa Biharamulo, siku 4. Hakuna aliyetoka. Mvua na inyesha, wanaikaribisha mvua, njoo, Mungu ataamua. Unaona, na ni nchi ina baridi kidogo, ni sehemu ya Kagera.
Nilihuzunika kwa wanangu vijana, mnakuwa vizuri makanisani, mnaahidi mnapozidiwa furaha, lakini hamtekelezi. Ndugu zangu, sijui ni watoto wa dada zangu au ni watoto wangu au ni watoto wa ndugu zetu, wa ndugu zangu, hamjisikii moyo wa kumtumikia Mungu kweli kweli? Mmefika Mpanda kule ni mjini, lakini hamna wahubiri watakwenda kule, ni nadra, labda hao wenye kutoka kwenye makanisa tu anajisikia kuhubiri basi, lakini mtu mwenye mzigo wa kukusanya roho za watu kwa Mungu hakuna. Mpanda mefika Urambo, tena Urambo pana mchungaji kijana mwenzenu, lakini hawahubiri watoke wapi? Enyi Wakristo wenzangu, saa ya kujibu mbele ya Mungu imefika. Kila mmoja atajibu atakavyoulizwa. Nilikuokoa ili ubaki kanisani unajaza namba kanisani, au nilikuokoa walete wengine? Utajibu neno hilo mbele ya Mungu, na huenda ndio litakalo kunyang'anya uzima wa milele. Huenda, kwa sababu naona kila mahali vijana vijana hawafanyi chochote mbele ya Mungu. Sijui wanaona kazi ngumu. Ni kweli kazi ngumu, ni kweli, lakini ukijua kwa Mungu yote yawezekana kila aaminiye. Haleluya. Woli Mwanza, kwake aaminiye yote yawezekana, yote tu yawezekana. Utahubiri, ndugu zako wataokoka, watakushukuru, watakushukuru mno. Sasa hivi moyo wangu uko Burundi, yani nalilia roho hizo, nawalilia Warundi, sijui nifanye nini. Mwisho leo nilimbamiliza mtu mmoja. Huna mtu anayekwenda Burundi au anayeweza kwenda Burundi anipelekee taarifa ya mkutano. Nataka mwakani niende Burundi. Naona nimemaliza miaka mingi kidogo sijafika. Utafanya Burundi, utafanya hapa mara tano uwanja huu ndio unafikia viwanja vya kufanyia mikutano. Tens, wazungu wanasema tens of thousands of people from all over the country, na wote wanalia, wanaanguka mavumbini, vumbi linatimuka, wanataka neno la Mungu. Unalizika kweli kukaa kanisani na kujaza namba ya viti? Bwana hajakuokoa uwe na kazi hiyo. Amekuokoa ujiondokee, uwe na maiki ndani ya mkono wako au usiwe na maiki, uende kwa Mungu. Nimefika sehemu za nchi zingine wanaomboleza, kasema wahubiri wetu vile vile wanataka wawe matajiri, billionaires. Wana majengo katika miji yetu mpaka orofa 20. Hapo kwanza walikuwa wachungaji wema na wahubiri wema, wameingilia kukusanya mali. Wakisikia Mwafrika wanaona kama wamefikiwa na mgeni wa heshima sana sana.
Kwamba tutasikia Injili. Baadaye wanasikia, mbona sisi hatusikii maneno haya? Na wewe unabaki kuambia you have your evangelist. Asema, yeah, we have, but nothing at all. We don't understand how the Lord God chosen them. We don't understand. They don't preach. Please invite your African brothers to come to us. We are dying. Tunakufa na kiu ya neno la uzima. Wengi wanasema Amerika ambako ndiko wamishonari wengi walitoka, ndio kuna neno la Mungu. Hamna chochote, nakwambia. Nifika kule sijui safari ngapi, hamuna tena. Baada ya kuhubiri wanakuja watu, kwa nini sisi hatuyasikii maneno haya? Mbona tell our pastor to change, kubadilisha sekula yake, atuone tu watu wanaokwenda mbinguni, sio kwa faida yake. Kasema, you Americans? Yes. It's wonderful. Tuko hapo Ujerumani, nao wakasema, ndugu, asante kuja. You are a black man. We welcome you in German. No gospel in our country. Tell us how the Lord told you to come here. Tell us. Rebuke us. Tuambie, tukemee, tutukane, tufanye nini, tupige, hata uchukue fimbo tutandike. Hatuna injili, we are dying. Wajerumani, unabaki kwa chama mdomo kule ambako maneno na watu walitoka huko kutuletea neno la Mungu la kwanza, sisi hata kabla hatujazaliwa. Lakini watu wao wanasema wanakufa kwa njaa kuliko mtu aliyemaliza mwezi hanywi maji, atakufa kwa njaa. Mwanamume siku 8 tu anakufa, hanywi maji siku 8. Mwanamke siku 14 hajanywa maji anakufa. Wapo watu wanakufa na njaa ya roho ya kumjua Mungu wao yukoje. Tanzania zaidi, ingawa wanasikia kutoka kwa wahubiri wachache wachache. Ndugu zangu, usiulize namna gani utasafiri kwenda, usiulize. Uliza Mungu akufanyie nini uende. Umeamuliwa, si lazima usikie sauti ya Mungu. Umeamuliwa na neno, labda ulisomi neno la Mungu. Hilo neno ndio limekuamuru. Limekuamuru hilo neno. Kwangu mimi nina ushuhuda kem kem wa injili ya Kristo. Juzi juzi nikasema niende Kampala nikatazame vipi tuanze kazi huko ya injili, iwe mara kwa mara, niufungue mlango kwa vijana wawe wanapitia mlango huo waende Uganda. Niliona cha mtemakuni, nikabamizwa, if you want come here and preach the gospel you have to pay to give up your amount. Kama unajenga kanisa, chukua uwanja wa kutosha kujenga kanisa, shilingi bilioni 6. Bilioni B, babe B bobu, bilioni 6. If you own a house, 2 billion. Uwezi.